Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu, shalom. Ningependa niongee na wewe kuhusiana na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni uzinzi na kitu cha pili ni kuhusu ulevi. Niweze kusema tu kitu kimoja katika vitu ambavyo vimekuwa vinasumbua watu katika dhana na dunia hii ya leo ni vitu viwili ambavyo ni uzinzi pamoja na ulevi. Hata mimi naongea na wewe ni vitu ambavyo viliweza kunisumbua sana, lakini yuko huyu mwanaume wa wanaume Yesu aliweza kunibadilisha. Hata sasa yeye ni Ebeneza, nimeweza kueradicate katika vitu kama hivyo. Na niweze kushare na wewe katika mchana wa leo maneno haya yafuatayo. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:11, anaweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya uzinzi pamoja na divai. Anasema uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Manake ni nini? Unapo concentrate sana katika swala zima la uzinzi na masuala ya divai, hata ufahamu wako kwa namna moja au nyingine lazima utakuwa uko chini, kwa sababu pia ukisoma katika kitabu kile cha Habakuki 2 mstari wa 5 ule pale, anazungumza kuhusiana na masuala haya mazima ya divai. Anasema divai ni mchumi mdanganyifu aletaye kiburi na tamaa ndani yake kama kuzimu. Maana yake ni nini? Moja ya madhara makubwa ambayo yanatokea katika kizazi cha leo ni swala zima la hichi kitu kinachoitwa divai. Kwa hiyo utaona ya kwamba hapa divai inapokuwa imekukolea na imekuingia ndani yako, basi itaweza kukuletea madhara ya kiuchumi, itaweza kukuletea tamaa. Hautaweza kukaa na mwanamke mmoja, ila leo utamtumia huyu, kesho utamtamani yule, kesho kutwa utamtamani yule. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sasa tunatakiwa kuwa nalo care sana, na hii haiwezekani ila kwa nguvu na msaada utokao juu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo inawezekana. Anza sasa, tafuta kanisa ambalo linaamini katika kweli, tafuta mtu ambaye anaweza akakushauri, tafuta kampani mpya, tafuta watu ambao wameweza kushinda kuhusiana na hivi vitu viwili na wakaweza kuondoka huko, wakushauri, wakwambie kwamba tulifanyaje na hata sasa tumeweza kuwa kama hivi. Inawezekana, nikuhakikishie tu kwamba nikutie moyo kwamba inawezekana, na kila kitu ambacho kinaweza kuingia ndani yako kinaweza kutoka tu kwa njia moja ambayo ni njia ya kuokoka na kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishaokoka tu, once unaposema kwamba nimemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi atakuachilia uhuru mmoja ambao wewe mwenyewe utashangaa kwamba nimewezaje